Hivi mdogo wangu, unajua mimi nilikuwa najua kwamba we ni mtu mzima na unajitambua. Nimehangaika kwa muda mrefu sana, nimekusomesha kwa shida. Na unajua ambavyo mimi nahangaika ili kuweza kufanya wewe ujisikie amani na ule na uishi hapa ndani. Matokeo yake unakuja kuniletea tumbo. Au kwa sababu umekua sasa hivi, si ndio?
Kaka, hapana. Ni hivyo tu kwa sababu mwenzangu amekataa.
Amekataa ujauzito?
Eh.
Amekataa ujauzito. Ananijua mimi ni nani? Naomba uniletee simu yangu. Namba yake ya simu si unayo?
Na
Niletee simu yangu nani? Changamka, fanya haraka, niletee simu yangu ili nimuonyeshe mimi ni nani. Unakataa ujauzito?
Hiyo ndio wanaume, ukisikia wanaume mateso ndio hiyo inakuwa ni kaka. Kwema.
Salama tu zako.
Yaani ukimkuta mwanaume anaongea peke yake huyo tayari maisha kashajua. Kaka samani, mimi bwana hapa niko na landa landa napita maeneo haya. Hapa si ndio Davis Corner? Ehe. Mimi kwa nakujaga sana na pikipiki naishi hapa. Hapa kiwanjani. Mimi hapa labda nijitambulishe kidogo. Sawa. Mimi naitwa Nanga. Ni dereva wa bodaboda mimi. Bodaboda na sio bodaboda kwamba ina tajiri au ya nini? Bodaboda hiyo ya kwangu. Nimeipata nilivyomaliza form 4 nilikuwa na life tafu. Life langu lilipigika, nikaona hapa nafanyaje na mimi dereva naweza, nikawacheki Amo. Amo, mimi dereva nahitaji pikipiki, wakanigia pikipiki.
Kaka, mimi sihitaji pikipiki. Sawa.
Ah, wao sio pikipiki tu. Kama una mdogo wako kichwani zinachaji, anafanya vizuri form 5, form 6, form 1, form 2, form 3 mpaka form 4. Ukiona kabisa ana akili nzuri na wewe kumlipia ada uwezi, chukua taarifa za shule, mitihani, watumie Amo. Amo wanajiridhisha, wanamsomesha wao kuanzia hapo alipokuwa mpaka mwisho atakapofikia, mpaka atakapopata ajira, na hawataki chochote. Wao wanafanya kwa ajili ya jamii. Basi achana na hiyo. Mimi nilikuwa nataka semeje, ujue wewe mwanaume mwenzangu. Kuna chura mmoja nilikuwa nakuja nakutana naye sana hapa uwanjani. Anaitwa Zama hapa uwanjani. Yule demu mimi alivyoniona na pikipiki, sijui akajua mimi shefa na kitambi hiki. Umeona akaja. Alivyojaa nikababua. Nilivyobabua eti kaka siku ya kwanza, siku ya pili anitangazia mimi ana mimba. Eti anitangazia mimi ana mimba. Nikamwangalia nikasema huyu kaiona chombo, ajua fule chombo kama mimi nimepata wapi? Amoni.
Anaitwa nani?
Zama. Mweupe ukimwangalia hivi mweupe unaweza kusema mtu wa Zanzibar kumbe Mluguru. Mweupe mweupe hivi. Sasa mimi nilichokuwa nataka nipajue, nipeleleze, nipajue anapoishi acha.
kaka, mtu mwenyewe si ndio huyo hapa?
Nisaidie namba simu.
Ah. Familia.
Huyu ndo Zama unamzungumzia? Wewe.
Ona, haya.
Shika simu.
Ona kaka. Haya yanazungumzika. Haya yanazungumzika. Tunaweza kukaa tukazungumza naisha. Anazungumzika kaka.